Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi dunia imekosa kiongozi wa Waislamu, na kwa maana hiyo hakuna hutuba inayotoka ile siku ya mwezi ya Arafa ambayo Waislamu wa dunia wanakuwepo pale, wakarudi na sauti ya kiongozi wa Waislamu duniani. Huko mwanzo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hutuba katika viwanja vya Arafa. Baada ya Mtume wale akina Abu Bakar, Umar, Uthman kama makhalifa walikuwa wakifanya hivyo, lakini baada ya sisi Waislamu kuja kuuacha Uislamu kama hautuhusu, kama siyo haki yetu, kama siyo jambo letu la lazima, makafiri wamechukua nafasi, wamefanikiwa kutugawa. Hakuna sauti moja ya Waislamu, sio hapa Zanzibar, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio Afrika, sio hizo nchi za Waarabu. Kila watu wamekuwa na kiongozi wao na kila kiongozi ana kauli yao, na kwa maana hiyo hata tukenda hija tunakwenda kupata hutuba ile ile ya kiongozi wa taasisi uliotoka naye hapa Unguja. Atakuhutubieni katika hema lenu, tumekuja kutekeleza ibada ya hija. Sawasawa tumekuja kupewa mtoto mpya. Kuzaa, wanasema wazee, sio kazi. Kazi iko katika kumlea mtoto. Wale waliokwenda hija, kwenda hija ni jambo moja jepesi sana, lakini kuilinda hija yako mpaka ufike kuondoka katika dunia, bado wewe ukiwa na sifa za kuwa ni haji, kwa sababu Mtume ametangaza alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyotekelezwa kwa taratibu zilizopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo waliokwenda hija waelewe kwamba wamepata mtoto mchanga, wanawajibika kumlea mtoto huyo ili wamlee awe salama mpaka waondoke duniani, huyu mtoto akiwa mtoto wa kupigiwa mfano. Lakini hutuba hizo kwa sasa hazipatikani tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri wameweza kutugawa. Iyo hija yenyewe ni kwa sababu tu ni ibada iliyowekwa na Allah, lakini makafiri wanafanya kila liwezekanalo mpaka waifanye ile ibada ya hija. Wanaotaka kwenda waone hakuna umuhimu. Tumeambiwa kugusa rukuni al-Yaman, tumeambiwa kwenda kushika katika Hajaril Aswad, tumeambiwa pale katika makamu Ibrahim kwenda kuangalia miongoni mwa dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwaka huu eneo lote hilo Kaaba imefungiwa, huwezi kulikaribia. Hata zile suna za Mtume zote zimeondoshwa za kufanya katika hiyo Hajaril Aswad, ambayo Mtume anasema mwenye kuikamata Hajaril Aswad ni mtu wa peponi, lakini huipati mara hii Hajaril Aswad. Kwa nini? Eti kuna korona. Nani korona mbele ya Hajaril Aswad? Nani korona wakati watu wamekwenda kuhiji, wameitika wito wa Allah? Hivi korona iziwiwe na kitambaa cha mdomo? Korona isiweze kuzuiwa na Allah aliyewakusanya watu katika Baitul Atiq? Lakini ndivyo ilivyo.